Chache yenye baraka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kupokea majibu kutoka Mungu aliye hai. Pengine unaweza ukaangalia kushoto na kulia unasema yanatokea wapi, lakini utaondoka na majibu yako. Utaondoka na majibu yako leo na utaenda kuona matokeo hata kama ni kesho, mwezi mmoja. Kwa mfano, mtu mmoja anapokea majibu ya kuzaa. Anapopokea majibu ya kuzaa, anaweza kaenda saa hiyo hiyo kupima akakuta hana ujauzito, lakini majibu anayo ya kimungu. Baada ya mwezi mmoja hali itaanza kubadilika, tabia zitaanza kubadilika, baadhi ya vyakula vitaanza kukataa, baadhi ya watu utaona unawakataa, baadhi ya hali utaanza kuona zinabadilika, na pengine unaanza kusikia udhaifu dhaifu na kuugua ugua, unajiuliza nini hii? Lakini tayari kumbe ulipokea majibu mwezi mzima umepita. Unajua kuna majibu ambayo asilimia kubwa ya akili zetu watu tunategemea uone tu pap saa hiyo hiyo na kujifungua. Hata ndege afanyagi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ninapozungumza majibu ya kiuchumi ya kimungu huwa yanakuwa na utaratibu fulani, hatua fulani za kiungu, kama ulivyo uumbaji. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi zikiwa tupu. Sema amina. Lakini siku ya pili kuna kitu Mungu alifanya. Ikawa asubuhi, ikawa jioni. Siku ya tatu kuna kitu Mungu anafanya. Kwa hiyo unapokea majibu leo, halafu unatembea kwa imani. Ni kama ulivyosikia mpendo hapo, nilitamka hicho kwa nguvu za Roho Mtakatifu, yeye akapokea hicho na akashika hicho, na sasa ana mtoto kwenye mikono yake. Lakini inawezekana hilo neno lilisikika kwa watu wengi, lilisikika kwa watu wengi kama unavyosikiliza leo. Lakini mpendwa huyo alikamata akapokea hicho na akatembea katika hicho. Siku zikaanza, mabadiliko yakaanza, miezi iliyozoeleka ya kutoa hicho kitu akashangaa imepita. Na wewe kama uko hapa una tabia ya kuharibu mimba, kuanzia leo ninazuia kwa jina la Yesu Kristo, usitoe tena, bali ukazae na kunyonyesha kwa jina la Yesu. Tunapozungumza mambo haya, Mungu uliyemfuata ni Mungu anayetoa majibu. Hicho ndio nazungumza leo. Mungu anayetoa majibu. Mungu anayetoa majibu. Leo ndio nataka nimseme masikioni mwako kwamba huyu Mungu mwenye nguvu ambaye jina lake mwisho la kila tatizo ulilonalo kwenye maisha yako. Nataka ulielewe hilo. Utakapolielewa hilo, that's why nimesema leo unapokea majibu kwa jina la Yesu. Mimi wakati na umefika wakati wa kuoa, nilipokea majibu, niliambiwa katika Bwana, nilikuwa nimeshaanza huduma. Na kweli ulipofika wakati kila kitu kilianza kujiseti kimoja kimoja, kinajiseti, kinajiseti. Kuna majibu yanayotokea papo kwa hapo, lakini kuna majibu ambayo yanakuwa ni process. Majibu ambayo yanakuwa ni nini? Ni process, ni mchakato fulani. Kuna majibu yanatokea hapo hapo, unaombewa kwa jina la Yesu, unainuka saa hiyo hiyo na kutembea. Kuna majibu yanatokea saa hiyo hiyo, unabandikiwa mkono, unaanguka papo, kwa jina la Yesu, unagalagala hapa, unagalagala, halafu unaondoka. Baada ya muda, pengine hata ulishasahau kwamba kuna siku ulipigwa pawa. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa kitu kinachipuka, na hapo ndipo watu wengi Huwa wanaachana na miujiza yao kabla haijakamilika, wanatoka kwenye eneo sahihi. Nitaanza na mstari wa pili. Nikianza na wa kwanza itakuwa vizuri. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawasi Israeli. Na Ahazia akaugua, akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Ni kama ulivyosikia mpendwa, huyo aliambiwa na mchungaji wake, mwe mnatafuta na wataalamu. Yaani inaonyesha kwamba huyo Mungu anayemwabudu hapo hana majibu, amekosa majibu. Lakini nataka nikuhakikishie mchana wa leo, huyu Mungu uliyemfuata, aliyenisimamisha mpaka akafanya uwepo hapa, amebeba majibu yako. Narudia tena, amebeba majibu yako. Haijalishi ni lini atakupatia, lakini ana majibu yako. Alishayaandaa, alishaandaa. Anasema kitu hiki, anaandaa meza machoni pa watesi wako. Unajua maandalizi ya meza, anaandaa masufuria, anakatakata, hiyo inaandaliwa nini? Meza. Mwingine asiyejua pengine anafikiri anachonga meza. Hiyo Kiswahili nacho ni kipana, eti mwalimu wa watoto. Unaelewa maana ya kuandaa meza? Mwingine anafikiri ameanza kuchonga miguu ya meza. Wale wa kuepa darasa. Meza ni lugha ya kibibilia inayozungumzia habari ya watesi. Wanaona. Tunasema watesi wako hawatakufa kwanza mpaka waone meza ambayo Bwana anaiandaa kwa ajili yako, ndio wafe. Yaani hawatakufa kwanza mpaka wameziona baraka, hawatakufa kwanza mpaka wameona mema. Yaani wao wanakodoa, wanaangalia na kuambia unatembea miondoko mingine, kwa sababu Mungu wako ni Mungu aliyebeba majibu ya hali ulionayo. Watu wasiojua kwamba Mungu tunayemwabudu ana majibu ndio wanaochanganyikiwa kwenda kwa waganga na kutangatanga. Lakini mnasema Mungu wangu, maana wewe sijui kama unamkubali. Ni Mungu anayetoa majibu. Na majibu ya huyu mzee wa siku ni ndio. Yeye hana kivuli cha kugeuka geuka. Hata kama hajatenda ulivyokusudia wewe, lakini ana majibu yako. Hata kama hajafanya ulivyotarajia, lakini ana mpango na maisha yako. Anasema katika Yeremia, tunaona maneno machache sana, ile sura 29:11, anasema ninajua mawazo. Unajua wakati wanaambiwa walikuwa bado utumwani. Yaani watu wako utumwani, lakini anajua mawazo wanaofanya nini, anayowawazia ni mawazo ya amani. Kwa hiyo Mungu tunayemfuata ni Mungu aliyebeba majibu ya kila anayemfuata. Shida ni kutokuamini, shida ni kuwa na mashaka, shida ni kutokukaa. Wote waliotulia hapo wana majibu yao wote, pamoja na kwamba wengine wanapokea majibu ndio wanaenda kama alivyosema mpendwa, it doesn't matter. Lakini natangaza mchana wa leo, Mungu wetu hapa, haleluya. Maana hatuwezi kujua kwa wengine. Bwana asifiwe. Hata Elia alijisema peke yake, maana wengine alikuwa hajui kwamba wapo 70, wanajijua wao. Wanajijua wao kwamba wanasema, lakini Mungu wa urejesho, yani Mungu wetu hapa ni Mungu mwenye majibu. Na majibu utayaona kwenye maisha yako. Sikiliza kidogo hapa. Azalia Alianguka dirishani. Azaria alikuwa ni mfalme, alianguka dirishani orofani, akapata shida. Israeli ni Mungu anayetoa majibu katika matatizo hata ya kuanguka dirishani. Akaamua tume watu kwenda kwa Mungu wa Ekroni, Beelzebubu, Mungu wa Ekroni, eti akaulize kwamba nitapona ugonjwa huu. Wakati anawaza hivyo, kumbe mbingu zinaona. Wakati ametuma watu, malaika wa Bwana.
Unajua kuna, kwa sababu sizungumzii malaika, acha niache. Hawa unaweza ukamwabudu, ukamwinamia. Hili ni kundi ambalo unaweza ukainama kabisa ukaanguka chini, lakini kuna wengine wanakataa. Huyu ni mmojawapo aliyekutana Yoshua pale amevua macho. Tena aliambiwa vua viatu, hapa ni mahali fulani. Na huyo huyo ndiye aliyekutana na Musa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kidogo. Mungu wetu sisi ni kimbilio. Mwambie jirani yako, Mungu wetu sisi ni kimbilio, tena ana msaada unaopatikana. Lakini shida iko hapa. Je, unamwamini? Nataka kuangalia neno dogo hili. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya ashuke akutane na wajumbe wa mfalme wa Samaria na kuwauliza, je, ni hapana Mungu katika Israeli hata mkaenda kuuliza kwa wapagani? Unajua inafika mahali unakuwa na mashaka na Mungu wako, hata ukikohoa tu kidogo, hey, Panado.
Kisha watu na kupanua majengo. Bwana asifiwe. Ndio maana siku hizi hospitali za watu binafsi ni nyingi, kwa sababu ya kutokumwamini Mungu wako kwamba ana majibu. Sikukatazi kwenda, lakini ukweli ndio huo.
Maana sio kila ugonjwa ni wa kupeleka hospitali. Utaongezwa maji, kumbe ni pepo zinaongezwa maji. Utaongezwa damu, kumbe ni pepo zinakunywa damu. Lakini kwa jina la Yesu tukibandika hivi, ye zinakimbia, alafu mtu kumbe ni mzima. Shida ni nini? Ni kwa sababu tunakimbilia sana kwa Beelzebubu, mungu wa Ekroni. Kila tatizo ukikohoa kidogo kwa mungu wa Ekroni. Ukisikia mafua kidogo kwa mungu wa Ekroni. Ukisikia unatetemeka kidogo kwa mungu wa Ekroni. Ukisikia kama malaria kidogo unaenda kuuliza. Nataka nikwambie
Mungu wako anashindwa kiasi gani? Tumekuwa na mzee shujaa sana anasema kwamba jamani, hivi Mungu wetu anazidiwa kabisa na barakoa. Huyu naye alikuwa ni mfalme wa ajabu huyu. Acha aende.
Bwana Yesu asifiwe.
Tena sasa alipoona hivyo, na yule msemaji sasa mzee mzima ndo akamchochea. Wanaitwa nani? Josephat. Josephat ndo akampamba sasa. Nchi ina madude pia nchi. Sema amina.
Sewe Mungu wako ana majibu yako.
Nilimsikiliza mume wa mpendwa hapa alisema walienda sijui siku tatu laki ngapi zilienda. Mama
Mungu wa chazo usingeenda huko siku hiyo hiyo, waliokuwa wamesababisha hiyo shida wangekimbia. Hebu tutazame tena kwa Mungu wa Ekroni. Mungu akakasirika sana, akamwambia mtumishi wake, hebu nenda ukakutane na wajumbe waulize, je, mnaenda kuuliza huko kwa Beelzebuli, huko Beelzebubu mungu wa Ekroni, je hakuna Mungu? Elisha alisemaje aliposikia habari za Naamani? Mwambieni Naamani aje kwangu. Ifike mahali watu waje kwako. Hao wanaoenda kwa Ekroni waje kwako. Kwanza kwako magonjwa iwe marufuku, kulazwa iwe marufuku, kuongezwa damu iwe marufuku, malaria iwe marufuku, UTI iwe marufuku, kansa iwe marufuku, nasema HIV marufuku, kisukari iwe Kuharibu uchumi wako, kuvuruga maisha yako, kuharibu kila kipato ulicho nacho na kufa hufi.
Wakiwa wamepanga ufe, kwani unamaliza hata dakika 5 na hauna Mungu? Mapema tu ameanza kichwa tu chini.
Lakini unaugua hivyo kwa sababu hawajakusudia ufe. Kuna kitu wamelenga wakunyonye. Kile unachopata upeleke kwa Mungu wa Ekroni. Lakini unashangaa mtu haleti kwa Mungu aliye hai. Sema naamka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nakataa ufungo ufahamu, nakataa kuanzia leo, kwa sababu Mungu wangu ni Mungu anayetoa majibu.
Inafika mahali mwambia mume wako acha kwanza.
Inawezekana kwa Mungu aishie, yote yanawezekana kwa Mungu wa Israeli. Shida ni sisi kudoubt, kutia shaka. Unapotia shaka unaweka uzio wa Mungu wako kutenda. Eneo la kwanza, unaposhindwa kuamini unasababisha Mungu wako kutokujidhihirisha. Hiyo point namba 2. Unaposhindwa kufuata alichosema unasababisha Mungu asitimize. Hiyo point namba 3. Yanafanya Mungu asitende. Kutokuamini kwetu kunachelewesha Mungu kutupatia majibu. Uniite nami sasa hauiti.
Huiti, unawaza. Huiti, unawaza. Nawaza naumwa lakini huiti. Lakini nasikia naumwa, huiti. Mungu anakwambia wala sisi.
Sema kuanzia leo nakataa kuonewa kwa jina la Yesu. Ya tatizo lako, majibu ya shida ulionayo, Mungu wako anayo. Anayo. Shida ni kwamba kutokujua kwamba Mungu yupo. Na mahali hapa Mungu yupo kwa jina la Yesu na anatenda. Nasema mahali hapa Mungu yupo na utaona majibu yako kwa jina la Yesu. Hata ukikataa, si wengine wataona ya kwao. Hata akiacha bado ni Mungu.
Bwana asifiwe.
Anaitwa ni Mungu asiyebadilika, ana mpango juu ya jambo fulani. Unajua unaweza ukafika mahali shetani akakuzofisha. Anakuambia sasa tangu mmeomba
hakuna kitu kimetendeka. Unamwambiaje?
Nyamaza, ninajua.
Najua hajatenda lakini bado ni Mungu.
Najua hajatenda lakini bado ni Mungu. Narudia tena mchana huu, majibu yako ya uhakika yasiyokuwa ya kubahatisha Mungu anayo. Na kwa sababu anayo, atakupatia kupitia mimi, atakupatia kupitia kwa mkono wa Musa na Haruni. Israeli walitolewa utumwani. Kwa kama uko utumwani, majibu yako ya kutolewa utumwani yapo. Kama una mapepo, majibu ya kutolewa pepo yapo. Kama una ugonjwa, majibu ya ugonjwa wako Yesu anayo.
Kuna watu wengi hapo wana ushuhuda, kila mmoja anaweza akasimama akasema ya kwake Mungu alivyo mwema. Kuna wengine wana miaka milango ya hospitali wao wanapita tu pembeni hivi, na ilishajengwa fence, wao wanapita pembeni tu wanaenda. Watoto wanao na miili wanayo na damu wanayo.
Lakini kuna watu wanapishana hospitalini kama kituo cha leli. Lakini natangaza majira haya mchana na mbingu zikiwa zinaangalia, kwa sababu ninajua uko hapa, lakini kuna shida fulani unayo kwenye maisha yako, na pengine shida hiyo inakufanya uzunguke hata makanisani, uzunguke kwa ajili ya kutafuta suluhisho. Ninasema mchana wa leo kwamba majibu ya shida yako mbingu zinayo.
Kilichobaki ni kukupatia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ondoa vitu vitatu ili upokee majibu yako. Ondoa vitu vitatu. Ondoa vitu vitatu ili upokee majibu yako. Ondoa vitu vitatu ili upokee majibu yako. Ondoa vitu vitatu ili upokee majibu yako. Ondoa vitu vitatu kwenye maisha yako. Ondoa vitu vitatu kwenye maisha yako. Ondoa vitu vitatu mbele yako ili upokee majibu yako. Kitu cha kwanza, ondoa kutokumwamini Mungu kwenye maisha yako. Ondoa hicho kipengele, kifute ndani yako. Maana kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu kila kitu kinapatikana. Kwa Mungu kuna kila kitu, hata kila ambacho hukiombi.
Kwani unaombaga wewe unaombaga chakula cha sisimizi? Kwani nani anawalisha wasisimizi? Kuomba, yani kuna vitu vingi hata vile ambao huvijui Mungu anavyo
Kwa hiyo kuna vitu vitatu lazima uviondoe kwenye maisha yako ili upokee majibu yako. Kitu cha kwanza, ondoa kutokuamini
ndani yako
Utakapong'oa hiyo roho ya kutokumwamini Mungu sawa sawa, hiyo ni hatua ya kwanza.
ya kupokea majibu yako.
Kitu namba mbili ambacho unatakiwa kuondoa, haleluya, glory, ondoa kutokumwamini mtumishi wa Mungu aliyewekwa mbele yako. Ondoa roho ya kutokuniamini. Niseme hivyo in simple, lakini kwa sababu naandika, andika vizuri. Ondoa roho ya kutokumwamini Musa, utafika unakoenda. Ondoa roho ya kutokumwamini Haruni wako. Ondoa roho ya kutokumwamini Yoshua aliyewekwa kwa ajili ya kufikisha sehemu. Nasema kuna vitu vitatu unatakiwa kuviondoa ndani yako ili upokee majibu. Mimi hata usipopokea majibu leo bado namwamini Mungu. Hata ukiondoka bado namwamini Mungu. Hata ukijichanganya bado namwamini Mungu. Ajibu asijibu kwa wakati niliotarajia, bado najua ni Mungu yule yule, hajabadilika. Nasema ondoa vitu vitatu kwenye maisha yako upokee majibu yako. Nimesema namba moja, ondoa roho ya kutokumwamini Mungu, kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana, yote.
Unajua alishangaa sana Elizabeth. Anaambiwa Elizabeth, alikuwa anaambiwa mume wake Ali anaambiwa, mzee huyu kikongwe wako huyu atazaa. Walishazeeshana, walishakimbizana mpaka wakachoshana, hakuna kuzaa, na wameng'ang'aniana, hakuna kuachika, mpaka wakazeeka. Wanamtumikia Mungu, bado wanamwamini Mungu. Unajua kuna watu inafika mahali kama hajapokea kuamini Mungu kunaisha. Anaona sasa nimeombewa, nimekaa kanisani, nilitegemea. Unataka utegemee upokee kama unavyotaka wewe.
Unapoomba kuna mambo matatu au mawili. Jambo la kwanza, kuna mapenzi ya Mungu. Lazima uelewe hivyo. Kuna mapenzi ya Mungu katika kujibiwa. Pengine Mungu hakujibu ili ushuhuda wako uwe mkubwa, watu wote wakuone, wakuzomee, wakung'onge, wakutukane, ili aje atende, wafiche mikia kama mbwa.
Cheza na Mungu. Anaweza akufanya ukawa aibu, kaaibika sana, ndipo akakirimiwa jina la ajabu sana.
Kwa hiyo unaweza ukaona hajibu ili watu wakuteme mate, wakutukane kwanza, wamtukane sana Mungu wako, wakung'onge, wakuzomee, wakuite majina yote wanaokuita, ili mzee wa siku atakapoamua kufanya
Milele.
Watoto wa Penina unawajua majina yao? Ulishawahi kuyaona? Hayajulikani hata kwenye Biblia. Lakini watoto wa mtu yule anaitwa nani? Si unawajua mpaka majina yao.
Aling'ong'wa sana, akaambiwa wewe unazaliaga chooni tu watoto wako, lione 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 na makalio yako na uso wako.
Ana ndo analia, hii jamani, Mungu mimi uliniona nini? Jamani. Mume wake anambembeleza, baby wangu, baby wangu, yani you are my honey, we asali ya moyo wangu na miguu yangu. Anajaribu kumbembeleza, lakini anasema mpaka mama anasema yani mimi si bora kuliko watoto watano jamani.
Ambia hamna wewe, hamna. Bwana asifiwe milele. Bwana Yesu asifiwe milele. Anayo majibu yako ya mzee wa siku, hata kama hajakupa, lakini jiandae kupokea majibu, kwa sababu ni mwaminifu, hachelewi, hawahi, lakini huwa haahirishi.
Si mtu mmoja anisaidie kuimba mwenye sauti nzuri hapo. Kipi ashindwe kuseta adui zako, kama aliweza kupasua bahari. Mna vichwa vigumu nyie.
Kama alifungua njia pasipopitika, atatoa njia mbele yako. Ana majibu mbele ya bahari unayoiona, ana majibu juu ya majeshi wanaokufuatilia. Acha wakufuatilie ili wazikwe milele, acha wakufuatilie ili usiwaone, usiwaone milele.
Ndicho alichowaambia hawa unaowaona hawa hamtawaona milele.
Lakini sio kwamba yani wakati wanafuatilia, kumbe Mungu
ana mpango wa kuwafuta.
Mwambie jirani yako, yako majibu kwa Mungu aliye hai. Ondoa vitu vitatu ili upokee majibu yako.
Najua umeshaandika viwili.
Ondoa roho ya kutokumwamini Mungu, ondoa kutokuniamini. Kwa Kiswahili waandika hivi, ondoa roho ya kutokumwamini Musa.
Si umeshaandika? Tunaenda namba 3.
Ondoa vitu vingapi ili upokee majibu yako? Unapoondoa roho ya kutokumwamini Mungu, kwanza lazima uelewe kwa Mungu yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Na ninasema hata mchana wa leo yote yanawezekana. Kuponywa HIV inawezekana, kuponywa kansa inawezekana, kuzaa inawezekana, kubarikiwa inawezekana, kuinuliwa inawezekana, kununua kiwanja inawezekana, kununua nyumba inawezekana, kujenga nyumba inawezekana, kusoma mpaka chuo kikuu inawezekana, kupata hela ya kusomesha watoto inawezekana. Wengine hatukuwa na baba, lakini kwa Mungu tumesoma mpaka nje ya nchi.
Na baba hayupo.
Kwa baba yetu huyo wa mbinguni, all things are possible.
Ambie kwa jirani yako, all things.
Uondoe roho ya kutokumwamini aliyezifanya mbingu na nchi. Anashindwaje kwenye shida yako? Anashindwaje kutoa majibu yako? Shida ni kwamba kuna roho ya kutokumwamini, humwamini pamoja na matendo anayoyatenda. Lakini mchana wa leo umesikiliza shuhuda za watu, ambie roho ya kutokuamini, niachie leo, niachie leo, niachie leo. Na pengine uko hapa hilo na mashaka na mimi, unaiyo nilo tu, unakuta ameangaliaje sasa hivi, ameshika kitambaa, yaani huniamini, utakwisha.
Hapo mimi nabaki yule yule.
Lazima uamini Musa. Unajua ilikuwa kwa shida sana, kuna watu walidamka about Moses. Akasema hivi walikuwa wanamtumia Musa. Mungu akawakasirikia. Pigwa ukoma. Hiyo ni kwenye Hesabu sura ya 12.
Usiponiamini kama Musa niliyowekwa mbele yako, umejichanganya mwenyewe.
Naenda kuripoti nikisema nimevipiga vita vizuri vya imani, linda imani na misimamo yangu.
Sema mimi niliyo hai milele yote. Usiponiamini mimi, Mungu anakutendeaje na uko chini yangu? Unajua hii ni tofauti na serikali. Anaweza kuwa mkuu wa shule yako hakuamini, hakupendi, lakini hakulipi mshahara. Wewe utakuwa unaenda dirishani una draw cha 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 cha. Mnakutana shuleni, mnapigana madongo na kununiana na kuchongeleana, lakini mwisho wa mwezi mbingu. Kwa sababu na mimi ni mtu tu niliyewekwa kwa ajili yako, na kwa ajili yako natukanwa na watu walioko huko, na kwa ajili yako nasema vibaya, na kwa ajili yako naitwa majina ya kila namna, lakini katika hayo yote ninashinda na zaidi ya kushinda. Katika hayo yote ninashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu anithibitishaye ni Mungu mwenyewe.
Ndio maana huwa sina urafiki na mtu yeyote mimi, na huwezi ukanikuta ovyo ovyo. Labda ulishawahi kuniona. Huwezi kuniona ovyo ovyo mimi. Huwezi kunikuta uliko mahali ovyo ovyo. Huwezi. Huwa natoka tu kwa sehemu fulani kwa kusudi fulani, natoka hapo naenda. Ndio nilivyokuwa toka nyumbani. Kama sipo nyumbani, nipo kwa mzee wangu. Kama sipo hapo, nimeenda pengine kuhubiri, au niko kanisani, au nimeenda, alikuwa ana bonde, ana shamba, nimeenda shambani. Nje na hapo pengine niko mgodini. Hawezi kunikuta mitaani ovyo ovyo. Ndio ilikuwa maisha yangu. Yupo dada yangu hapa anaelewa. Na kwa pale ndio walikuwa wanachoma chapati hapo sasa. Labda tu nimeenda kulamba chapati hapo basi. Lakini kunikuta niko kwenye vikundi, kwanza nikijichanganya wanasambaa.
Sema mimi niliyo hai ni mtu niliyetengwa. Nisikilize kidogo. Lazima umwamini Mungu. Ondoa roho ya kutokuamini, ondoa roho ya kutokuamini, utaona.
Kwa sababu mimi nipo ili Mungu afanye, nipo ili Mungu ahudumie watu, nipo ili Mungu afungue watu wake kupitia mimi, nipo ili Mungu awatoe watu wake utumwani, maana sio wa kwangu, sina mbingu mimi. Sema amina.
Mimi ni mmoja wa, lakini niliyechomolewa katikati yao. Kitu namba 3, ili upokee majibu yako, ondoa roho ya kuhamahama.
Inaitwa roho ya Kaini. Vitu vitatu nimekwambia. Ondoa vitu vitatu kwenye maisha yako uone baraka zako. Ondoa vitu vitatu ndani yako uone muujiza wako. Ondoa vitu hivi vitatu ndani yako. Roho ya kuhamahama huwa ni roho. Huwa ni roho. Huwa ni roho. Hizo zinaitwa roho za kiganga. Waganga huwa hawana settlement maalum. Huwa ni roho kamili kutoka kwa Ibilisi.
Utakaposhinda roho ya kuhamahama, majibu yako utayaona. Vitu vitatu utakapoviondoa kwenye maisha yako, utaona kila ambacho Mungu amekusudia
ndani yako. Ndicho alichowaambia Yesu wanafunzi, nyie mmedumu kwenye majaribu yangu. Hawakuhama. Wengine waliondoka, lakini wao walisema twende kwa nani? Maana kwako tumejua una maneno ya uzima wa milele. Twende kwa nani sasa?
Watu nasubiria
Vitu vitatu kwenye maisha yako, hasa unapogundua hii location ni location sahihi, kuna vitu vitatu lazima uviondoe ndani yako ili upokee majibu kutoka Mungu. Kitu cha kwanza, roho ya kutokumwamini Mungu inyofoe. Roho ya kutokumwamini Musa iondoe. Roho ya kuhamahama isikutawale.
utaona. Kwa nini nasema roho ya kuhamahama?
Adui anaelewa mahali sahihi na mahali ambapo sio sahihi. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 16 inazungumza hayo. Mapepo yanajua makanisa yote ya Katoro na Tanzania. Yanajua watumishi wa kweli na waongo. Yanajua makanisa yaliyo dhaifu na yaliyo na nguvu. Yanaelewa. Kwa hiyo unaweza ukatumiwa roho ya kukuondoa kwenye eneo ambalo ungepokea majibu yako.
Pepo wanasemaje? Hawa ni watumishi wa nani? Wenye kuhubiri nini? Pepo zinawatambulisha watu.
Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 16. Kijakazi mmoja alikuwa na pepo la utambuzi. Hata waganga wanaelewa makanisa ya kweli, wanaelewa sana, pamoja na kwamba wanaweza kuwa wanapindisha, lakini wanaelewa.
Umeshafika hapa. Siku moja tulikuwa tunaenda mahali pa kusali. Kijakazi mmoja huyu alikuwa na pepo la uaguzi, akatufuata sisi, Paulo na sisi, akipiga kelele. Unaona hapo? Umeshaona hapo wanakenga. Nabarikiwa sana wazee wakiwemo kanisani.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Ikawa naam.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria injili ya wokovu.
Anasemaje? Aliye juu.
Akafanya hayo siku nyingi.
Hata ukiishia hapo. Unajua kuna watu wana injili za pesa. Zungumza ni hivi. Kuzimu inajua watumishi wa kweli.
Amina.
Mapepo yanajua watumishi wa kweli na waongo. Kwa hiyo watu hawajaelewa hiyo. Shetani akishaelewa kwamba sasa umeshagundua uko sehemu ambayo itasababisha maisha yako kuinuka, anaweza akatuma roho ya kukuhamisha. Ndio maana nikasema kuna vitu vitatu viondoe kwenye maisha yako ili upokee majibu yako. Kitu cha kwanza, ondoa roho ya kutokuamini Mungu. Ondoa roho ya kutokuniamini. Lakini lazima uishinde, uing'oe roho ya kuhamahama ndani yako.
Inawezekana hata sasa uko hapa lakini ndani yako kuna hii wimbo unaendelea wa shetani. Nitakutolea mfano kwa sababu kuna watu wako hapa walitumiwa hizo roho. Mmoja huyo ambaye tumeona ana mtoto. Bwana asifiwe. Shetani alifanya kamchezo hapa, ikafunguliwa kanisa mahali fulani. Ndio walikuwa waimbaji. Sasa eti Mama Neema. Ndio walikuwa masololisti. Hawazimiwi mic hapa na umekosea. Unaona shetani anapowapa uhuru watu. Yaani hata kama ameharibu haambiwi. Yaani mtu anaahidiwa uhuru ili apotee.
Lakini hizo zote ni njama za nani? Za Ibilisi. Watu wakaenda na maji. Msimamo wetu si tukawepo. Lakini kumbe kulikuwa na target kwamba huyu kama ataendelea kuwepo hapa hatutafanikisha mambo yetu. Lakini ni kweli hawajafanikisha mambo yao, maana yeye amebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tuna ndugu mwingine hapa naye shetani alimfanyia mchezo.
Huyo akawa anasikia kabisa kwamba yaani nikiwa naenda kanisa fulani ndo najisikia vizuri, kumbe hamna. Mama Lianga anamwangalia, shetani amekushindwa tena. Ameshindwa. Unamwambia haijalishi, lakini nimekataa kushindwa. Shinda shetani, uniwezi. Unamwambia chini chini. Tena pale nje. Uliya masangu. Watu sema amina iliyo hai hapa. Unga hautakuwa nayo. Au wengine mna njaa, umekuja saa 6 alafu unatuambia njaa sasa hivi, umekuja saa 4. Wewe una pepo gani? Sema nakataa. Wenzio tuko hapa mapema, tumekuwepo hapa usiku hapa.
Vitu vingapi lazima uviondoe kwenye maisha yako ili upokee majibu? Vitu vitatu kwenye maisha yako, hakikisha havikai. Utaona kama walivyoona wengine, hata kama itakuwa ni lini, lakini jiandae kupokea, kwa sababu Mungu wetu huyu, kwake yote yanawezekana. Sio yanawezekana.
Kama una ugonjwa hapa, jiandae kukosa ugonjwa ulionao. Kama una mapepo na wenzio walikuwa nayo.